Na vipi shekhe, kwa wale ambao wanaozungumzia suala zima la kwamba hawawezi kwenda hija isipokuwa ni kwa sababu tu pesa zao ni chafu, hivi hili likoje nalo?
Ni suala muhimu sana pia kulizungumza kuhusiana na ule uwezo wa kipesa unatakiwa uwe wa aina gani. Ili nipate kulieleza hili vizuri, nitoe kisa kimoja kilichokuja maarufu sana, nacho kinamhusu Imamu al-A'zam Abu Hanifa ibn Uman radhiyallahu anhu rahimahullahu ta'ala. Siku moja aliwahi kumuona mtu sokoni akiiba matufaha. Akamfuatilia ghafla, akamuona yule alioiba tufaha anatoa sadaka, huko anasema sadaka sadaka sadaka, au sadakatan sadakatan. Akamfuata akamwambia, mimi nilikudhania wewe unaiba haya matufaha kwa sababu una njaa, unaenda kula au unaenda kuuza, lakini mbona nakuona unatoa sadaka? Hakujua yule kama anayemsemesha ni Imamu Abu Hanifa. Akamwambia, mimi nimeiba, nimepata dhambi moja, lakini nilipotoa sadaka kwa hili tufaha nililoiba nimepata thawabu 10. Alhasana biashri amthaliha in kunta tujidu alhisaba, kama unajua hesabu ni hivyo. Kweli nimeiba lakini nimepata dhambi moja, ndio toa sadaka nimepata thawabu 10. Sasa bora nini? Imamu Abu Hanifa akamtizama yule mtu akamwambia, ninavyojua mimi, inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mwema na hakubali ila kilichokuwa chema. Ninavyoelewa mimi, ulivyoiba umepata dhambi moja, na ulipotoa sadaka, kwa sababu umetoa sadaka kitu ambacho kwamba si chema, umekosa. Kwa hiyo in kunta tujidu hisaba, na wewe ikiwa unajua vizuri hesabu, una dhambi moja tu, wala huna thawabu 10. Ni swali zuri hili. Je, mimi nakwenda kuhiji kwa mali ya aina gani? Basi iwe mali nzuri, mali njema. Haina maana ya kusema naipata vibaya naenda kuitumia vizuri. Watu wa kisheria wana maneno wanasema, alghayatu la tubarriru alwasilata, mwisho mwema hausafishi njia. Mwisho mwema hausafishi njia. Maana yake kwamba mimi naiba, lakini nikishakipata hiki nilichokiiba naenda kujenga msikiti. Kuiba ni kubaya, ni njia ya kufikisha wewe kujenga msikiti ambako ni jambo jema. Japokuwa hili jambo la kujenga msikiti ni jambo jema, ndio ghaya, haiwezi kusafisha njia iliyokufikishia hivyo. Inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba. Hii ni qaida min qawaid alfiqhiyya, alghayatu la tubarriru alwasilata, ukomo hausafishi njia. Lakini hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema ma tazulu qadama mri'in yauma alqiyama hatta yusala an arba khisalin, hautaondoka mguu wa mtu yoyote siku ya Kiyama kwenda moja kati ya safari mbili, ima peponi au motoni. Haziazi sallallahu alaihi wasallam anasema safari hizi isipokuwa kila mtu aulizwe maswali manne. Tufuatilie maswali manne haya, utaliona hili tunalosema kwa ushahidi wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema swali la kwanza, mtu ataulizwa an umrihi fima afna, umri wake kaumaliza wapi. Swali la pili, wa an shababihi fima ablahu, ujana wake ameuchakaza wapi. Na swali la tatu, wa an ilmihi madha amila bih, elimu yake. Kama hapa mimi niko darasani natoa elimu, mtu aenda ulizwa hiki ninachokisema hapa na wewe ukakipata, mtukufu mtazamaji wangu, umekitumiaje? Mwenyezi Mungu aenda uliza. Na swali la mwisho hilo lipo katika maudhui yetu, wa ammalihi Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Swali lake la mwisho mtu ataulizwa mali yake, na hili litakuwa lina maswali mawili. A, min aina iktasabahu, wapi ameichuma, wapi? Wa fima anfaqahu, na ameitumia wapi? Umeona swali hili? Tunatakiwa tujiulize tunachokichuma tunakichumaje? Maanake tuchunge uhalali zaidi na tunatumia katika mambo ya kheri. Na bahati mbaya watu wengi wamegawanyika mafungu kama nitakayotaja. Kuna mtu anatafuta vizuri lakini anatumia vibaya. Kuna mwingine anatafuta vibaya lakini anatumia vizuri. Na kuna mwingine yeye anatafuta vizuri na anatumia vizuri. Na kuna mwingine wa hatari zaidi anatafuta vibaya na anatumia vibaya. Mafungu manne. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika wale ambao kwamba watatafuta vizuri na tutatumia vizuri insha Allahu Taala. Khulaswa, mtu anayekwenda kuhiji na mali chafu, hija yake haikubaliki. Kaiba, kadhulumu, kauza vya haramu, katapeli, kaongopa, akapata hela nzuri tu akaenda nayo hija. Jamani, tunasema wazi kabisa, alghayatu la tubariru alwasilata, ukomo mwema hausafishi na kutakatisha mwanzo. Wallahu aalam.